Hukumu duai listiftahi, tuangalie hukumu ya dua ya ufunguzi wa swala. Duaul istiftahi min sunani salati, dua ya ufunguzi wa sala ni miongoni mwa sunna ambazo zinazopatikana katika ibada ya swala. Ile dua ambayo unayoisoma baada ya takbiratil ihrami ni miongoni mwa sunna katika sunna za swala. Wa huwa madhhabu aljumhur, na haya ni madhehebu ya maulama Alhanafiya, akiwepo Abi Hanifa wa Shafi'ia na Imamu Shafi'i, walhanabila na Ahmadu ibn Hanbal, wa qawlu akthari ahli alilmi, na hii ndiyo kauli ya maulama wengi ya kwamba duaul istiftahi hii ni sunna miongoni mwa sunna za swala. Nenda kwenye Fatawa Nuri ala Darbi, kitabu nambari 10 ukurasa ni wa 15. Nenda kwenye kitabu Fathul Kadiri Libni al-Humami, kitabu nambari 1 ukurasa 288. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 318. Nenda katika kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 341. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min sunna, kwanza ni kutokamana na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukimaanisha hadithi zake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, yaskutu baina takbiri wal qiraati, akinyamaza baina ya takbiratil ihrami na kusoma surati al-Fatiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapoileta ile takbiratul ihram, Allahu akbar, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ananyamaza kidogo kabla ya kusoma suratul Fatiha. Fakultu, nikasema, huyu ni Abi Huraira, fakultu, nikasema, bi abi wa ummi, namtoa fidia baba yangu na mama yangu, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, fi iskatika baina takbiri wal qiraati ma taqulu, katika kunyamaza kwako baina ya ile takbiratil ihrami na kusoma suratul Fatiha, kitu gani unasoma ewe mtume wa Allah? Qala, akasema mtume, aqulu, nasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ba'id baini wa baina khatayaya, niweke mbali mimi baina yangu na yale makosa yangu, niweke mbali mimi baina yangu mimi na baina ya yale makosa yangu, kama ba'adta baina almashriqi wal maghribi, kama ulivyoweza kuweka mbali na kutenganisha baina ya mashariki na magharibi. Allahumma naqini min alkhataya, ewe Mwenyezi Mungu nisafishe mimi kutokamana na haya makosa, kama yunaka thawbul abyadu min ad-danas, kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokamana na uchafu. Allahumma ksil khatayaya, ewe Mwenyezi Mungu yasafishe na uyaoshe haya makosa yangu, bilmai wa thalji wal baradi, kwa kupitia maji na barafu na baridi. Hii ni duaul istiftah ambayo ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiisoma wakati amenyamaza baina takbiri wal qiraati, baina ya takbiratil ihram na kusoma suratul Fatiha. Hadithi hii ni sahih, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 744, Muslim kaipokea kwa nambari 598. Hadithi nambari 2, an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, Anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, jaa, alikuja msikitini, fadakhala saffa, akaingia kwenye safu akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashaanza kuswalisha. Wakad hafazahu nafasu, ikaweza kumtoka ile pumzi ya kuhema. Unaona mtu ikiwa anakimbilia swala, sasa anapokuja akisimama huwa lazima kuna kuhema kwa aina fulani, atafanya nini? Atahema. Kuna pumzi fulani nzito lazima ataweza kuitoa. Wakad hafazahu nafasu, na hakika ikamtoka yeye pumzi. Faqala, akasema alhamdulillahi, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, hamdan kathiran, ambaye anahimidiwa kwa wingi, tayyiban mubarakan fihi, iliyokuwa nzuri tena yenye baraka ndani yake. Huyu bwana anayasema hayo maneno baada ya kuwa ametoa ile pumzi yake. Sijui kama tuelewana vizuri hapo eh? Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatahu, pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza ile swala yake, yani kuwasalisha masahaba, qala, akasema Mtume, ayyukumul mutakallimu bil kalimati, ni nani miongoni mwenu ambaye ameyazungumza hayo maneno? Hapa ndio ujue ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna vitu alikuwa akivisikia kutoka kwa masahaba zake wanavisema kwa siri, na hali ya kuwa hawajui kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nini, anasikia. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijaribu kuwaambia masahaba waweke swafu vyema, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi hata nikisimama huwa nawaona nyinyi. Sasa usije ukauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaona vipi wakati yeye anaangalia mbele. Hii ni sehemu ya miujiza ambayo Allah jalla fi ula amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu sahaba haya maneno aliyasema, hakuyadhihirisha, aliyasema kwa siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayyukumul mutakallimu bil kalimati, ni nani miongoni mwenu ambaye ameyazungumza hayo maneno? Fa aramma alqaumu, wale watu wote kimya wakanyamaza. Kila mmoja akafanya nini? Akanyamaza, hakumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume, ayyukumul mutakallimu biha, ni nani miongoni mwenu ameyazungumza hayo maneno? Fa innahu lam yakul ba'sa, hakika ya mtu huyo hajasema maneno mabaya. Ina maana kila sahaba alikuwa ana hofu, au yule aliyasema alikuwa ana hofu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuyasema haya labda amechukizwa na mimi kuyazungumza maneno haya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa innahu lam yakul ba'sa, hakika ya mtu huyo hajasema maneno mabaya. Faqala rajulun, akasema yule mtu sasa akaamua kujitokeza na kusema, jitu, nimekuja, wakad hafazani nafasu fakultuha, ikawa ile pumzi ya kuhema imenitoka mimi nikayasema hayo maneno. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, lakad raaitu 12 malaka, hakika nimewaona malaika 12, yabtadirunaha, wanashindana kwa kupitia hayo maneno. Ayuhum yarfa'uha, ni nani wa kwanza atayapeleka kwa Allah. Unaona Sheikh, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimeona malaika 12 wanashindana kupitia hayo maneno, kila mmoja anataka awe wa kwanza kuyawasilisha kwa Allah, ya kwamba ya Allah, kuna kiumbe chako leo kimesema maneno haya katika dua ya kufungua sala.
Rawahu Muslim. Maneno haya yamepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 600. Tunaenda nambari 3. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, amesema bainama nahnu nusalli, pindi tulipokuwa baina yetu tukiswali, maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, idh qala rajulun fil qaumi, punde mtu mmoja akasema katika wale wanaosali ambao ni masahaba, Allahu akbaru kabira. Tuelewana vizuri eh? Huyo ni mtu sasa anayasema haya maneno, Allahu akbaru kabira, Mwenyezi Mungu ni mkubwa tena mkubwa sana. Walhamdulillahi, na sifa njema zote zinamstahiki nani? Allah, kathira, kwa wingi. Wa subhanallahi, na ametakasika Mwenyezi Mungu, bukratan, asubuhi, wa asila, na jioni. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, manil qail kadha wa kadha, ni nani aliyesema maneno fulani maneno fulani? Qala rajulun min alqawm, akasema mtu mmoja kutokamana na wale waliosali pale, ana ya Rasulallah, ni mimi ewe mtume wa Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, ajibtu laha, nimeyashangaa hayo maneno uloyasema. Kalimatun, ni maneno ambayo kwamba futihat laha abwabu samai, imefunguliwa milango ya mbingu kwa kupitia kwa kuyasema maneno hayo. Hayo maneno ambayo umeyasema imekuwa chanzo na sababu mbingu za Allah milango yake kufunguliwa kwa kupitia kuyataja hayo maneno. Qala Ibn Umar, akasema Abdillahi mtoto wa Umar, fama taraktuhunna, sikuwahi kuyaacha kuyasema maneno hayo, mundu sami'tu rasulallahi, tangu nilipomsikia mtume wa Allah yakulu dhalika, akiyasema hayo maneno. Tuelewana vizuri eh? Hadithi hii pia imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 601. Thaniyan min al-athar, dalili ya upande wa pili tunaangalia athar. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim na mtume ikawa amearidhia, au ni vitendo vya masahaba ambavyo wamevifanya na vile vile mtume amefanya nini? Ameviridhia. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu hina iftataha as-salata, hakika yake yeye pindi alipofungua sala, qala, alisema maneno haya, subhanaka Allahumma, kutakasika ni kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba wa bihamdika, na vile vile shukurani zote zinakustahiki wewe Allah jalla fi ula, kwa wingi. Wa tabaraka smuka, na limetukuka jina lako. Wa taala jadduka, na vile vile imetukuka nguvu yako na utukufu wako. Wala ilaha ghairuka, na wala hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki kinyume na wewe ya Allah. Hii pia ni katika duau al-istiftahi. Rawahu Muslim, maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 399.